Vision is the ability to go far.
Maono ni ile hali ya kuona mbali, maono to go,
Vision is the ability to go far.
Ule uwezo wa kuona mbali,
That power to make you attain what you desire
nguvu ya kufanya upate kile ambacho unatamani, ndio tunaita maono.
is what you call a vision. Sometimes, a vision is what you are planning to do.
Maono ni kile ambacho unapanga kufanya, to do,
Planning to do.
kile unapanga kukifanya.
I want you to understand it very well.
Nataka uelewe vizuri sana
This is something in the spirit.
kitu ambacho kiko katika ulingo wa kiroho.
At one time the Pharisees asked Jesus,
Kimoja Mafarisayo kama za Yesu
you are talking about the kingdom is coming.
anaongea kuhusu ufalme unakuja.
When it comes, you shall have everything. When is this kingdom? Where is this kingdom?
Ufalme huu uko wapi? Kwanza utakuja lini? Uko wapi?
Jesus looked at them
Yesu akawatizama,
in chapter 17, verse 21 of Luke.
mlango 17 wa Luka.
And he said, the kingdom of God does not come with careful observation.
Ufalme wa Mungu hauji katika ile ya kutahadhari, ukiangalia, ukichunguza.
A vision
Maono
has a spiritual part of it.
unakuwa na ile sehemu yake ya kiroho.
Yes, I want to buy a car.
Ndio nataka kununua gari
Every year you want to buy a car. Every year you want to buy a car.
kila mwaka, kila mwaka.
But why are you not buying a car?
Lakini kwa nini ununui gari kila mwaka? Unataka kununua gari lakini ununui.
Why? Because the physical that you are seeing is controlled by the spiritual part of it.
Sababu katika mambo ya kiasili, yale mambo ya kiasili yanaongozwa na mambo ya kiroho.
The physical is controlled by the spiritual.
Yale mambo ya kiasili ama kimwili,
Yes, you want to buy a car. You get money. When it's about to reach 100,000, 200, something happens, everything is taken away.
yani 2,000, kitu kinatendeka alafu hiyo pesa mwaka baada ya mwaka.
Year after year. How comes the vision is not coming to pass?
Kwa nini maono hayatimii?
Because you are not dealing with the spiritual problem affecting your vision.
Sababu ukumbani na matatizo ya kiroho ambayo sababu huwezi kuyaona.
Because you can't see it. Yes, you can see the cars are there.
Ndio utaona magari yako pale, akanunue moja katika yale.
I want to buy one. You can see money, you are receiving money, but money disappears. How comes things are not working? How comes your vision is not coming to pass year after year?
Kwa nini maono yako hayatimii? Mwaka baada ya mwaka maono yako hayatimii.
And that's why there are some people here, even they have reached a point of giving up.
Ndio maana kuna watu hapa mpaka wamefika mahali wamekata tamaa sasa.
Because what they planned last year, only a quarter it came to pass.
Yule alipanga mwaka jana, yani robo tu ndio imetimia,
But the rest did not come to pass.
lakini vyote vile vingine havijatimia.
So till they even think God is not there.
Wanafikiri kwamba Mungu pia hayupo. Yani ni sababu
It is because you have failed to understand the spiritual.
umekosa kuelewa mambo ya kiroho.
Let me give you an example.
Acha nikupatie kama mfano kidogo.
Let's look at Jesus Christ. He was born at Bethlehem.
Mwangalie Yesu amezaliwa pale Bethlehem.
But there were Magis from the east.
Ile pakala ya mamajusi kutoka kule mashariki.
Magis from where? From the east.
Kule mara
They came looking for where Jesus is born.
akati pale mfalme amezaliwa.
A king has been born. Walking kilometers.
Anatembea kilomita,
Walking across nations.
akienda safari ndefu.
Looking for where the king has been born. But the people, even in the village there, where Jesus was born, they are not even aware a king has been born.
Watu pale kijijini, yani watu pale kijijini hata hawajui kwamba mfalme amezaliwa.
But there are people who know the spiritual things, who read the spiritual things, who understand the spirituality. They come from the Middle East.
Watu wanatoka kule majuzi, wanatoka kule, wanaojua vitu vya kiroho, wanaona.
We are looking where the king has been born.
Tafuta mfalme pale amezaliwa, mfalme wa Wayahudi.
King of the Jews. We saw his star.
Tuliona nyota yake.
How comes it's only the Magis from the East?
Kwa nini tu ni hao majuzi kutoka kule mashariki pekee?
Why not the people in that land?
Kwa nini sio watu kutoka pale kwenye kile vitongoji?
It's because they are not in the spirit.
Sababu hawako kiroho.
Things of the spirit are discerned in the spirit.
Vitu vya kiroho vinamulika kiroho, ama vinaonekana kiroho.
Things of the spirit are discerned in the spirit.
Vitu vya kiroho vinaonekana kiroho.
That's why Abraham cried and said, Lord, you have blessed me, yes.
Ndio Abrahamu, Mungu amenibariki ndio,
You are my reward, yes.
umenizawadia ndio,
But you have not given me a son.
lakini hujanipatia mtoto kijana.
It's this Eliezer who is going to inherit my possession.
Nani atarithi mali yangu?
In Genesis chapter 15.
Kwa Mwanzo 15.
But God said, looked at Abraham and he said, this man does not understand the spirituality.
Mwangalia Abrahamu akaona mtu haelewi vitu vya kiroho, mtu huyu haelewi hivi vitu,
He doesn't understand. He doesn't know how to tap the spirituality.
hajui jinsi ya kuvipata vitu hivi vya kiroho, haelewi kabisa.
He doesn't understand. It's just like the Pharisees.
Kama tu Wale Mafarisayo,
Where is the kingdom you are talking about?
ufalme mnaongea uko wapi?
But Jesus said in chapter 17, verse 21 of Luke, he said, the kingdom does not come with careful observation.
Yesu akasema 17 Luka, ufalme hauji katika ile tahadhari ya kuangalia na kuchunguza.
You cannot observe and say, this is a vision.
Unatazama, ukiangalia ana maono.
You cannot observe and say, this is a star.
Anasema ati ni nyota.
You cannot observe
Huwezi chunguza ile kwa makini ukasema kwamba hiki ni kipawa.
and say, this is a gifting. You cannot carefully observe.
Huwezi tahadhari ukitizama kuchunguza.
Why?
Kwa nini?
Because man is spirit.
Sababu mtu ni roho,
God created him from the dust of the ground, breathed into him
kwamba katika la vumbi la ulimwengu akapumua ndani yake, akapumua ndani yake, apatie pumzi
the spirit, his spirit, breath of life.
ile roho yake, ile roho yake
And the man became a living being because of the spirit.
mtu akawa kiumbe hai kwa sababu ya hiyo roho.
So man has two parts, the spiritual and the physical part of it.
Mtu ana sehemu mbili, ile ya kiroho na ya kimwili.
And that's why Jesus said, the kingdom does not come by careful observation, but the kingdom is inside you.
Na Yesu akasema ufalme hauji katika ile tahadhari ya kutizama kuchunguza, lakini ufalme uko ndani yako.
The kingdom is inside you.
Ufalme uko ndani yako.
What you desire is inside you.
Unachotamani kiko ndani yako.
What you need to drive is inside you.
Unachohitaji kiko ndani yako.
Vision for 2025 is inside you.
Maono ya mwaka huu yako ndani yako.
The wife you need is inside you.
Mke wako ako ndani yako.
Husband you need is inside you.
Mume ako ndani yako.
Man you need is inside you.
Hela ziko ndani yako.
The kingdom you need is inside you.
Ufalme uko ndani yako.
But you cannot see it.
Lakini huwezi sema
Why? It is in the spirit.
katika kiroho.
The Magi could see the star.
Majusi waliona nyota.
But even Herod asked, when did the star appear?
Herode akauliza nyota ilitokea lini?
When did the star appear?
Nyota ilitokea lini?
Because even Herod was not in the spirit. He was in the physical.
Herode hakuwa katika kiroho.
He could not see the star.
Alikuwa kimwili, alikuwa hajaona nyota.
Then he said to the Magi, you go worship him, then also come show me, I also worship him.
Majusi nendeni. Nendeni muabudu, alafu mje mimi pia nikamwabudu.
But because these guys were in the spirit, God told them, don't go back to Herod.
Lakini watu hao walikuwa katika kiroho. Akamwambia msirudi kwa Herode.
Use another route.
Tumieni njia nyingine ya mkato.
So they outwitted the Herod because they were in the spirit.
Sasa wakamshinda yule Herode sababu alikuwa kiroho.
So the things we are talking about, they are discerned in the spirit.
Na vitu naongea inaonekana kiroho.
That's why God said to Abraham,
Mungu akamwambia Abrahamu, Mungu akamwambia Abrahamu, nasikia kilio chako, hauna kijana, lakini uelewe vitu vya kiroho.
I hear your cry. You have no son, but you don't understand the spiritual part of it. Now come here.
Njoo hapa.
Verse 9, bring me
Mstari wa 9 anambia niletee, niletee, niletee yule
a heifer,
A goat
ndama, niletee
a goat,
and a ram.
mbuzi, yule kondoo,
a sheep, a pigeon.
Yes.
niletee yule njiwa,
Bring them here.
Yes.
walete hapa, wachinje.
Slaughter them. And I will show you your land.
Kuonyesha,
I show you your generation, your descendants.
kuonyesha kizazi chako, kizazi chako kuanzia leo, hata hatima yako utaweza kuiona.
Beginning today, even the future, you will be able to know your vision.
Maono yako, maono yako
Your vision will come to pass.
Amen.
itakuja kutimia.
That which you desire will come to pass.
Kile unatamani itakutimia. Kwa nini?
Why? That sacrifice will connect you to the spiritual part of it.
Ile dhabihu kuunganisha kiroho.
And from today, you will begin to manifest.
Yes. Dhihirika katika jina la Yesu.
Amen.
For Abraham to receive the son he desired, the descendants he was promised, he had to get a sacrifice for that vision.
Abrahamu kupokea yule mwana aliyemtamani, kizazi alichoahidiwa, ilichukua dhabihu kwa sababu ya maono hayo.
He had to get sacrifice as prescribed by God himself.
Ilibidi vile ilivyoelekezwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Because Abraham did not know.
Abrahamu hakujua hayo mambo, hakuelewa kabisa.
He didn't understand. He was only crying.
Watu yeye analia,
That's why there are people here who are just crying.
watu wanalia tu hapa.
You know, last year I was dedicating, you know, I was doing what?
Kajana nilikuwa natia wakfu.
But things not work. You don't understand the spirituality.
Hauelewi mambo ya kiroho vizuri.
That's why we say, keep on dedicating, opening your vision and dedicating.
Endelea kutia wakfu.
Because there are many enemies fighting that vision.
Adui wengi wanapigana na maono yako.
There are people, before you even come to the altar, they know the vision you have.
Na kabla hujakuja kwenye madhabahu washajua maono ulionayo.
There are people who know your destiny.
Wanajua makatima yako.
They even know what you're planning this year.
Wanajua kile unapanga mwaka huu.
They are seeing it in the spirit.
Wanaiona kiroho.
Even some of you here, already the enemy has already destroyed your plan.
Hata wengine wenu baadhi wali tayari adui ashaharibu mipango yenu.
The vision you had to marry, already the devil is sitting on your vision.
Ona ya kuwa shetani ashakalia tayari maono hayo.
Sitting on your plan for 2025.
Kalia mipango yako wa mwaka 2025.
But you are in the church, but you don't understand this, the spiritual part of it.
Kanisani, lakini uelewi kuna mambo ya kiroho kuhusu.
That's why God said, God is spirit, and those who worship him Must.
Mungu mimi ni roho. Lazima.
Must worship him in the spirit.
Lazima waniabudu mimi katika roho.
For you to succeed in life, you must come out of the body, begin operating in the spirit of God.
Faulu katika maisha, toka kimwili, kazi katika kiroho kile cha Mungu.
For the Bible says the spirit gives life.
Sema roho inapeana uzima.
John chapter 6 verse 63. The spirit gives life.
Roho inapeana uzima.
The body counts for nothing.
Mwili huhesabu chochote.
What gives life is the spirit inside you.
Kile kinapeana uzima roho iliyo ndani yako.
What makes you great, what makes you to succeed is the spirit inside you.
Kile kinakufanya mkuu na kufanya ufaulu ni roho iliyo ndani yako.
So you need to connect with the spirituality.
Kujiunganisha na kiroho, tembea kiroho.
Move in the spirituality. That's why God has sent me to preach to you today and to prophesy that in 2025 you will fly where nobody has ever gone in your family in Jesus' name.
Mungu amenituma nikuhubirie leo, kukutabiria leo mwaka huu 2025 utaenda pale wengine hawajaenda katika familia yako katika jina la Yesu.
I prophesy to you.
Profesa.
After this service, you will begin to rise again in Jesus' name.
Yes. Amen.
After this service, you will begin to be great.
Yes. Amen.
To be great.
Amen.
To be great.
Amen.
To be great.
Amen.
There are people here.
Kuna watu hapa.
Lucifer is sitting on your millionaire gift.
Shetani amekelea kipawa chako cha kipawa cha bilionea, kipawa cha trilionea.
Billionaire gift. Trillionaire gift. You are suffering in poverty.
Teseka kwa umaskini, mbingu inajua
When heaven knows you are a millionaire visionnaire.
wewe ni milionea na bilionea mwenye maono.
In the spirit.
Katika roho, katika roho wewe ni milionea.
In the spirit. You are a millionaire. But you are looking after animals.
Unatizama, unachunga wanyama kama vile Daudi alikuwa ni mfalme, hakujua kwamba ni mfalme, alikuwa anachunga wanyama na akiwa yule mchungaji, akichunga kondoo, lakini hakujua katika kiroho yeye ni bilionea, katika kiroho yeye ni mtu mkubwa, katika kiroho yeye ni mfalme, katika kiroho yeye ni kiongozi, katika kiroho yeye ni mtawala.
Just like David. He was a king. He didn't know he was a king. He was busy looking after the animals as a herdsboy, looking after the sheep. But he didn't know in the spirit he's a millionaire. In the spirit he's a great man. In the spirit he's a king. In the spirit he's a leader. In the spirit he's a ruler. I have come to tell you that which was hidden today is coming out in Jesus' name.
Nimekuja kukuambia kile kilifichwa leo kinafichuliwa kwa jina la Yesu,
Is coming out in Jesus' name.
inatoka kwa jina la Yesu.
Is coming out in Jesus' name.